Revolution TV ni yetu sote. Subscribe na comment upate habari zetu kila siku.
Fupi ya maisha ya marehemu Reverend Pastor Mfaume Etange. Mzee aliitwa kwa jina la Mfaume Etange Jean-Pierre Ebenga. Alizaliwa Palubonja mnamo tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 1942 katika jamaa la Babungwe Bashi Mbininywa. Baba yake aliitwa Ebenga Etange, mama yake aliitwa Ibochwa Nekombani wa jamaa la Bashi ya Makolo, nyumba ya Losoe Mwalomona mwa Mwene Bingi. Maisha ya ndoa. Katika ujana wake, kabla hajapokea wokovu, alikuwa na wanawake wawili, ambaye wa kwanza aliitwa kwa majina ya Martha Walema wa Babungwe Bashimi Enge pa Isee, na wa pili ameitwa kwa majina ya Asende Faila wa Misi Scholastique wa jamaa la Bashiguma Ngendo ya Buchuma wa pale Ananda. Marehemu alipopokea wokovu aliamua kubaki na mwanamke mmoja, ndiyo huyu Asende Faila Amisi Scholastique. Watoto. Marehemu alizaa watoto 13 wakiwemo wanaume 8 na wanawake 5. Walio hai ni 8, wanaume 5 na wanawake 3. Ameacha wajukuu 81, wajukuluza 69, vilembwe 10. Marehemu ameacha mke mmoja na familia ya watu 168 wakiwemo wanaume 98 na wanawake 70. Elimu. Marehemu hakwenda mbali sana kielimu, isipokuwa alisoma darasa la shule la msingi kwenye shule la Katoliki Palulimba na kupata cheti cha certificat pré de fin d'études primaires. Alisoma pia chuo cha Biblia pa Institut Jackson Palugufu na kupata diploma ya teolojia. Kazi. Marehemu amefanya kazi nyingi zikiwemo zile za maendeleo ya mwili, lakini pia maendeleo ya kiroho. Na nyingi alizozifanya, miongoni mwa hizo nyingi ni hizo za maendeleo ya kiroho. Hivyo basi tutaachia kanisa, hayo yanahusu kanisa. Lakini kwa maendeleo ya kiroho ya kimwili, marehemu alifanya kazi ya biashara na kilimo. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na tatizo la tezi dume ambayo linaitwa katika lugha la Kifaransa prostate pamoja na figo kwa zaidi ya miaka 5, na hayo ndiyo yaliyomsababishia umauti mnamo tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka huu.
Hapa duniani marehemu ameishi miaka 84 na siku 15. Sisi kama familia tumesema Bwana alitoa na Bwana alitwaa na jina lake libarikiwe. Amen.
Revolution TV ni yetu sote. Subscribe na comment upate habari zetu kila siku.